Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna aina za uwakili. Kuna uwakili wa muda, kuna uwakili wa mali, kuna uwakili wa miili yetu pia, lakini kuna uwakili wa kalama na vipawa. Kila mmoja mahali alipo atende uwakili wake. Kama ni uwakili wa muda, umeambiwa fanya jambo lako kwa muda huu mpaka muda huu, jaribu kulifanya kwa uaminifu. Ni pale ofisini ufanye jambo lako kwa muda, na muda uendane na wewe namna ambavyo unatenda. Sio muda mwingi uko kwenye kuchati, muda mwingi uko kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Mungu hapendi, anapenda tufanye vitu vyetu kwa uaminifu. Na unapofanya kwa uaminifu, ndugu yangu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakuinua tu, Mungu atakubariki tu, Mungu atakuonekania tu, Mungu hatakuacha. Lakini unapokuwa mwaminifu kwa jambo lolote lile, lazima Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Jitafakari katika maisha yako. Je, unatenda mambo yako kwa uaminifu? Je, unatenda mambo yako katika yale ambayo yanampendeza Mungu?